Hapa kubwa ni kutaka kujua nini maana halisi yale yaliyotolewa na BAKITA, jamii huwa yanaelewa nini kuhusu maneno ambayo kila siku BAKITA huwa anafafanua kwa Kiswahili. Na leo niko na ndugu yangu ambaye nataka nizungumze naye anipe neno la Kiswahili ambayo BAKITA wametoa madakata inamaanisha nini na yeye anaelewa nini.
Sawa kabisa, bado.
Hapa nimekuita hapa, nataka unipe maana ya neno madakata kwa wewe ukilisikia hilo neno ni kitu gani ambacho kinakuja kichwani kwako?
Kwanza kabisa hilo neno ni geni kwangu, lakini ingetokea kwamba nimekutana na mtu ghafla akaniuliza neno kama hilo, labda ningeweza kufikiri kwa kuhisi sasa, kwa sababu kwangu ni geni, kwamba ni kauli fulani
Sema bigi boda. Kuna maziwa ya 100. Hata kidogo huko ya kuchanganya.
yenye kumaanisha sentensi fupi, kwa maana ya kafupisha sentensi fulani, au ni lugha yenye mafumbo inayohusu jamii fulani ama kikundi fulani cha watu ambacho yamkini hilo neno kalitamka kwangu akijua na mimi ni miongoni mwa makundi ya namna hiyo, lakini kwa sababu nakuwa sio moja kwa moja naweza nikamjibu kwamba sijaelewa.
Kidogo tu kwenye unga. 100 hii hapa. Ndio hiyo. Ndio maana nimeomba. 100 ninayo hii. Wewe mimi naomba ya 100 wewe. Kwa hiyo 200 yenyewe kikombe kinakuwaje?
Kwa kweli umetoa maana kulingana na vile. Sasa nataka nikwambie neno madakata tunazungumzia ni majani ambayo yamekauka kwenye mti yameanguka chini, ndio neno madakata.
Asante baba.